Je, mpango wa kuitawala sayari ya Mars utawezekana? Hilo ndilo swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza na kukosa majibu. Kama tunavyofahamu, harakati za binadamu katika kuingia katika sayari ya Mars bado zinaendelea, na wamekuwa wakitaja tarehe na muda na mwaka kwamba ndipo kitu fulani kitafanikiwa na kitu fulani kitafanikiwa, lakini vyote ni katika mipango. Lakini maswali yalikuwa mengi hapo kabla. Watu wengi walijiuliza maswali mengi kwamba watu wanawazaje wakati kule hamna oksijeni, itakuwaje? Lakini pale wanasayansi walipogundua kifaa ambacho kinaitwa oxygen recycle tank ambacho kitakuwa kinafanya kazi ya kubadilisha oksijeni kuirudisha katika hali ya oksijeni, yani ile carbon dioxide ambayo itakuwa inavutwa na kuisha itakuwa ikirudishwa katika hali yake ya oksijeni. Na kama unavyoona kwenye picha, hicho ndicho vifaa ambavyo vitawekwa maeneo mengi na vitakuwa vikibadilisha hewa ya carbon dioxide na hewa nyingine kuwa katika hali ya oksijeni. Hakuna uhakika au vithibitisho vya kuwa hewa iliyoko kule ni hewa gani, kwa sababu hamna mtu ambaye amewahi kufika huko, hivyo bado haijatambulika. Na vifaa kama vile rover, Curiosity na Perseverance havina uwezo wa kudetect kwamba hii ni hewa fulani. Lakini kwa taarifa mbalimbali zilizoonyesha, taarifa mbalimbali zilizotumwa na kifaa cha Mars Odyssey kilionyesha oksijeni hakuna.